Mara kadhaa nimetembea kwenye vituo kama hivi, tumekuwa tukipokea taarifa za mwenendo wa utunzaji wa watoto hawa, na mwenendo huo ulikuwa na changamoto nyingi, na wakati mwingine wanapata faraja wanapowaona wadau wanaopenda maendeleo kwenda kuwaunga mkono jitihada zao za kuwalea vijana hawa. Leo hii NMB inapotukutanisha hapa inatuhimiza sisi wengine kuungana na NMB, si lazima leo, hata siku nyingine, kuwatambua watoto hawa ambao wanaishi katika mazingira magumu, kuona mahitaji yao na kushiriki pamoja katika kuwahudumia. Kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Na kwa maana hiyo, chochote ulicho nacho unayo nafasi ya kwenda kutoa kwa vijana wetu ambao wako kwenye vituo mbalimbali, na hapa leo tunavyo vituo viwili. NMB mmefanya jambo kubwa, na hii ni alama ya upendo mlio nao kwetu wateja wa benki yetu ya NMB, ambao hawa ni watoto wetu.
Moja kati ya hilo ni kuendelea kuwashukuru ndugu zangu NMB kwa kuendelea utamaduni huu wa kufutarisha. Unapomfutarisha mwenzako aliyefunga au unapomlisha mtu yeyote, basi neema kubwa sana inakuja kwako na ujira kutoka kwa Mungu. Kwa tunaomba Mwenyezi Mungu neema hizo zije kwenu, kwa sababu mmetufutarisha hapa sisi leo.
Tutumie mwezi huu mtukufu kutafakari yale mazuri ambayo Mungu ametujalia na kuendelea basi kuwa watu wema, kutenda mema na kutenda matendo ambayo yanampendeza Mungu katika kipindi hiki cha mwezi huu wa Ramadhani, lakini pia hata baada ya mwezi huu mtukufu. Na nina imani kwamba huu ni wakati mzuri sisi wote kutafakari juu ya maadili yanayotuunganisha binadamu wote: upendo kwa familia zetu, shukurani kwa Mwenyezi Mungu, toba, lakini pia na kuzidi kushiriki katika ibada.